Ariko aravuga ati agomba gushima Imana kandi yifuza ko umuryango wiwe woshika hano kugira ngo bashime Imana.
Nimesikia mchungaji amesema mke wangu ana kama wiki mbili hafiki, lakini ni miezi miwili.
Avuze yumvise mu pasiteri wacu avuga ngo umugore wiwe amaze indwi 2 ariko n'amezi 2.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiri
Ndibaza
ilikuwa mwezi wa 6 tariki 31 kama sijapotea,
hari mu kwezi kwa gatandatu itariki 30 namba atibagiye,
ambako kulikuwa maombi ya wamama hapa kanisani,
hari amasengesho y'abavyeyi hano ku rusengero,
na wangu alikuwa amewekwa kwenye listi ya kuja kufanya usafi.
Na n'umugore wiwe yari yapanzwe ku rutonde rw'abaza gukora isuku ngaha mu rusengero.
Alafu nikamwambia, alikuwa ananiambia nibaki na watoto nyumbani,
Yari yamubwiye ngo asigarane abana mu rugo.
lakini nikamwambia mimi nina ratiba nyingi, kwanza nataka ninyolewe, alafu gari imeharibika, nataka niipeleke kwa fundi.
Ngo aramubwira ati mfise ibikorwa byinshi, nkeneye kuja kwimwesha kandi nkeneye no gutwara imodoka ko kubayikora.
Basi mimi nitaenda nao.
Aca aramubwira ati ni vyiza reka ngende n'abana.
Nikamaliza ratiba zote, kipindi naanza kunyolewa
Aca abandanya n'ivyo bikorwa vyiwe, ahejeje kumwobwa
ndo nilipigiwa simu.
hama baca bamupigira isimu bamuhamagara
Akaniambia kwamba kuna ajali imetokea, mtoto wangu amekatika kidole.
ati hari agisida ibaye umwana aracitse urutoki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa haraka haraka nilishindwa kuamini.
Ati mu kwihuta vyaramugoye kuvyemera.
Nikamuuliza ilikuwaje?
Aca aramuhamagara amaze ati bigenze gute?
Akaniambia nilikuwa nimeshamaliza kufyagia, naenda kurudisha vitu kule nyuma,
Ate aramubwira ko yaraje gukubura atwaye ibikoresho hariya mu cyumba cy'inyuma.
ajali imeshatokea.
Ati ngarutse nsanga ibiba vyamaze kuba.
Nikamwambia mmechukua hatua gani?
Ati none mwafashe ingingo imeze gute?
Mmeshapigia ambulance?
Ati mwahamagaye imodoka zihutisha abantu ku bitaro?
Akaniambia kwamba tumepigia ambulance hawakupokea.
Ati twahamagaye imodoka z'abarya bihutisha abantu ku bitaro ntibitavye.
Lakini hivi tunaanza kwenda nayo hospitali na Mama Norbe.
Ati twamaze gushika ku bitaro na mama Norbe.
Alafu nikamwambia nendeni, mimi nikimaliza kunyolewa kwa sababu ndio kwanza ameanza nitawakuta.
Ati aca arababwira ati nimugende jewe kubera niho bari bagitangura kumwa niyo naheza ndabasangayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi taarifa zisikie mwenzako anazieleza hivi.
Ati izi nkuru uzumve mugenzi wawe ari wahaye azivuga mugabo ntuzumve iwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika hospitalini na mimi nikamaliza kunyolewa,
Bamaze gushika ku bitaro naye baraheza kumwa,
alafu nikawakuta Cook Children.
nca ndagenda ndabasanga kwa bijya bitaro vy'abana.
Mimi kufika Cook Children nikakuta taarifa pale
Maze gushika hariya ku bitaro vy'abana nsanga inkuru iri ihari.
eti madaktari wa Cook Children wanasema hawawezi kushughulikia hii tatizo kwa sababu amevunjika mfupa.
Ati nca nsanga barya baganga bo ku bitaro vy'abana bavuga bati iyi huduma ntidushobora kuyikora kubera umwana yacitse urutoki.
Labda washughulikie tu wakate vizuri huo mfupa ambao umevunjika, lakini atabaki hana hiki kidole.
Ati baca bavuga ngo turashobora gukora ibindi mugabo ntashobora kubanura urutoki.
Lakini tunajaribu kuwasiliana na hospitali zingine, labda wanaweza wakashughulikia hiyo tatizo.
Ati turashobora kuvugana n'ibindi bitaro bindi bikomeye barashobora gukora ico gikorwa.
Ambapo walipata hospitali Dallas,
Baciye baronka ibitaro muri Dallas.
Parkland Hospital, wakatuma ambulance
Abo ku bitaro baca baratuma imodoka iza kubatora,
wakaja kuwachukua.
barabatora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hicho kinatokea, mimi sina kazi.
Ati mw'ico gihe ivyo vyaba jewe nta kazi nari mfise.
Mimi ndo mlezi wa watoto wangu, anaenda kazini mke wangu, mimi nabaki na watoto ndani.
Ati jewe nije nari mfise akazi ko kurera abana, umugore wanje nari niwe yagenda ku kazi.
Nikaona maisha yamekuwa magumu.
Ati nca mbona ubuzima burahindutse.
Mke wangu anatoka nyumbani kila siku na saa 11 na dakika 20 za asubuhi anaenda kazini.
Ati umugore wanje ava muhira saa 11:20 agenda ku kazi.
Sasa nani atabaki na watoto ndani kipindi hicho kwa huo muda?
Ati ninde azosigarana abana muri uwo mwanya wo kugenda ku kazi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipitia wakati mgumu sana.
Ati naciye mu bikomeye cyane.
Kwa sababu mimi inabidi nikae hospitalini na mtoto.
Ati byaciye bisabwa ko jewe nicara mu bitaro n'umwana.
Na hospitalini wananiambia kwamba naweza nikafanya wiki 2 ama 3 hospitalini.
Ati kw'ivyo bitaro naho bambwira ko nshobora kumara indwi 2 canke 3 ndi hiyo mu bitaro.
Madaktari wananiambia tutajaribu, lakini hatujui kama itawezekana, hatuwezi kugaranti kama itawezekana.
Ati abaganga barambwira bati turashobora kugerageza mugabo ntidushobora kuguha ubuhakika ko ivyo bintu bishobora gukunda.
Tutajaribu kadri ya uwezo wetu.
Ati turagerageza mu buryo dushoboye.
Lakini unabidi musaini chochote ambacho kinaweza kikatokea, kitatokea, hakuna kubeba mzigo.
Ati baratubwira bati turagerageza mugabo biza kuba biraza kuba mugabo ntihagire uwo turemeye ku mutwaro.
Tukabidi tusaini makaratasi yote, wa chochote kitakachotokea kinakuwa hivyo.
Ati turasinya inkaratasi ibiza kuba bibuko.
Wakaniambia tujaribu kuazima mishipa ya mtu mwingine
Ati baca barambwira ngo dushobora kurondera imitsi ivuye ku wundi muntu
ili tujaribu kumuunganisha kwenye hiki kidole, labda kinaweza kikafanya kazi.
Ati kugira ngo dushobore kunganisha kuri urutoki birashika igashobora gukora akazi.
Wakafanya operation,
Barakora ibintu byo kugira gukata,
operation ikaenda vizuri.
ivyo gupasura bigenda neza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnavyomuona sasa hivi
Ati nk'uko mumubona n'ubu,
vidole vyote vimeenea.
Ati intoke zose zirakwiye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ni ikintu cyo gushima Imana cyane.
Wiki iliyopita tulikuwa tena hospitalini.
Mu ndwi iheze twari hariya ku bitaro kandi.
Aliendelea na mapwe kama kawaida, kwenda kuchunguza kidole, kupita kwenye x-ray kila wakati.
Ati abandanya no guhabwa umwanya wo kujayo bacisha mwa bijya vyuma vyo kuraba, ati nk'uko bisanzwe.
Lakini alipofika hospitalini kwenye appointment ambayo ilikuwa hapo nyuma,
Ati igihe yagenda guhabwa uwo mwanya mu minsi yarenganye,
wakamwambia tunatakiwa aende kupita kwenye x-ray.
Ati bisabwa ko agenda gucishwa mu iradiyo.
Walipofika kwenye x-ray wakakuta kunakuwa tatizo tena kwenye kile kidole.
Ati bamaze gushira mu cyuma basanga hariho ingorane mwa rurya rutoki.
Wakasema kwenye hiki kidole tunaona kuna infection.
Ati bagiye kuraba mwa rurya rutoki basanga harimo iyindi ngorane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaziita inspection bone.
Ni ibintu bijyanye n'ingorane ziba zinjiyemo z'ubucafu canke z'ubududu buba buri mu harya hantu baba barakoze.
Kwa hiyo mnatakiwa tuwatume sasa hivi kwenye hospitali ya watoto hapa Dallas,
Ati tugomba tubarungike ku bitaro vy'abana rero ngaha muri Dallas,
ili waende na wenyewe wachukue damu wapime, wapite kwenye x-ray tena, wapite kwenye radiography, wafanye vipimo vyote, wachunguze kila kitu.
Ati kugira ngo bacishe mu mwiradiyo bafate amaraso bakore ikintu icyo ari cyo cyose bahakikishe babone ko ari ivy'ukuri.
Tukaenda tena kwenye emergency ya wale watoto.
Tuca turagenda mu bitaro vyo kwihutishwa ngaho kw'ivyo bitaro vy'abana.
Akabidi tena alazwe,
Bica bisabwa kandi ko asubira kuryamikwayo,
kupita kwenye x-ray ma kila kitu akapita pale.
Gucishwa mu vyuma hiyo birabandanya hiyo.
Baada ya siku 3 akatoka.
Mu minsi 3 aca ararekugwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepita katika wakati mgumu sana.
Naciye mu bihe bigoye cyane.
Katika kipindi hicho mke wangu hakukosa kulazwa zaidi ya mara 3.
Ati mw'iyo minsi umugore wanje yamaze iminsi 3 atasinzira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa just imagine mke wangu ndo anafanya kazi yeye mwenyewe mnyumba.
Ati nawe wiyumvire umugore wanje niwe akora akazi ari umwe mu rugo.
Mimi nimetafuta kazi, nimefanya interview vyote vyenye najua.
Ati jewe narondeye akazi nagerageje mu buhinga bwose nshoboye.
Watu wanaotafuta kazi ni wengi.
Ati abantu barondera akazi ni benshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi mtoto wangu amefanya ajali, hiki ndo kimemuumiza mtoto wangu hiki.
Ati igihe umwana wanje yagira agisida iki nicyo cyamukomerekeje.
Kuna watu waliambia, hii kanisa yenu ina tatizo gani?
Ati hariho abantu bavuga ngo iryo shengero rifise ingorane nki.
Si huko huko kwa hatari ndo mwalimu Cipriano aliumia huko huko. Kuna tatizo gani?
Ati aha siho mwarimu Cipriano yakomerekeye, aho hantu hari ibibazo biki?
Hiyo kanisa yenu mnatakiwa mtubu hiyo kanisa.
Ati iryo shengero ryanyu risabwa kugagwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Majaribu huhimiza msafiri mwendo.
Ati amageragezwa asunika umugenzi gufata urugendo.
Nitakuwa mnafiki sana kama sitamshukuru Mama Norbe na familia yake sana.
Ati noba ndi umuntu w'indyarya ntashimiye Mama Norobe n'umuryango wiwe.
Nashukuru sana tena sana Mama Norbe na familia yako.
Ati ndagushimiye cyane Mama Norobe hamwe n'umuryango wawe.
Mmekuwa na sisi kwa muda wote, kupiga simu kila siku kujua hali ya mtoto.
Ati mwabanye nanje umwanya uwo ari wo wose mupiga isimu mumbaza ibijyanye n'umwana wanje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mama Norbe alichukua hii nafasi kama mtoto aliumia munyumba yake.
Ati Mama Norobe yafashe iki kibanza nk'uko umwana yoba yakomerekeye mu nzu iwe.
Hospitali alikuja kutuangalia.
Ku bitaro yaraje kuturaba.
Nishukuru kanisa pia, wazee wa kanisa walikuja kanisa hospitalini kuniangalia.
Ati nshimire ishengero kandi abarongozi b'ishengero baransanze kundaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishukuru vile vile familia ya Mwalimu Yohana
Ati nshimire kandi umuryango wa Yohana.
kwa sababu na wenyewe walinisaidia vya kutosha.
Ati nabo kandi baramfashije bihagije.
Kuna siku nilikuwa nahangaika sana na chakula.
Ati hari umunsi nari mfise ingorane y'ivyo kurya.
Kwa sababu mimi kwa kukimbia uzito, mimi familia yangu ni familia ya kunenepa sana.
Ati nagerageje kwiruka mu muryango, atari ku muryango wanjye, n'umuryango uvyibushe cyane.
Vyakula vyote vya huku, hivi vya mahambaga, vya nini nini, mawali manini, huwa situmii.
Ati ibi bintu mubona vyo kurya vyo ngaha amahambaga n'ibindi n'ibindi jewe sindabikoresha.
Sasa ndio vyakula ambavyo viko hospitalini.
Ati nivyo kurya sasa biri hariya ku bitaro.
Lakini siku moja nilishuhudia napata chakula kutoka kwa Mamugisha
Ati nashangaye mbonye ivyo kurya bivuye kwa Mama Mugisha.
ambacho kilinisaidia sana.
Ati nivyo vyamfashije cyane.
Siku hiyo mke wangu alishindwa kwenda Dallas, ni mbali, anatoka kazini amechoka.
Ati ico gihe umugore wanje yarananirwa gushika muri Dallas kuko yava ku kazi arushe.
Sasa toka asubuhi sijala kitu chochote.
Ati kuva mu gitondo sindi arya icyo ari cyo cyose.
Lakini nikamuona akaniletea chakula cha kutosha sana.
Ati nca ndamubona anzaniye ivyo kurya bikwiye cyane.
Nilimshukuru sana.
Narashimye cyane.
Wakristo wenzangu, kanisani ndo mahali pekee ambapo pamebaki kwa kuonesha upendo.
Ati mu ishengero niho hantu hasigaye hukuwerekana urukundo.
Tukienda nyumbani kwenye mafamilia zetu, vurugo ziko nyingi sana kwenye mafamilia zetu.
Ati tugiye hariya mu mihana, mu ngo zacu, mu miryango yacu, hari ibibazo bitandukanye.
Lakini makanisani ndo sehemu ambayo tuliachiwa ule upendo na tunatakiwa tuuonyeshe.
Ati mu ishengero niho twabonye twarose ikibanza cyo kuba twidegembya kugira ngo twerekane urukundo.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Tunatakiwa tuonyeshane upendo wa kweli.
Tubisabwa ko twerekana urukundo rw'ukuri.
Mwenzako anapopata shida usiichukulie poa.
Niwabona mugenzi wafashe arose ingorane ntubifate ibisanzwe.
Tushikane mkono kwa mkono kwa sababu shida si ya mtu mmoja.
Tufatane amaboko tubandanye urugendo.
Nishukuru Mungu vile vile nilianza kazi siku ya pili wiki hii, wiki iliyo hii.
Ndashima Imana kandi ko natanguye, nshima Imana kandi ko natanguye akazi ku munsi wa kabiri w'indwi irenganye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu ni sahihi sana. Mungu awabariki.
Umwanya w'Imana n'ubu, Imana ibahezagire.